Karibuni kwenye wasilisho letu ambalo kama mkurugenzi mkuu alivyosema, dhumuni kubwa ni kutoa ufafanuzi juu ya huduma za vifurushi. Na ile wasilisho letu na sehemu kama nne. Ya kwanza ni utangulizi, tutaelezea bei za huduma za mawasiliano, huduma za vifurushi, alafu vile vile tutapitia hoja, maswali na hoja kutoka kwa watumiaji wa huduma. Lakini kwa utangulizi, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano ana wadau wakubwa watatu. Mdau wa kwanza ni mtumiaji wa huduma. Watumiaji wa huduma ni wadau ambao hawa wana maslahi yao na vitu ambavyo wangependa kuviona katika kutumia huduma. Mojawapo ya kitu ambacho hawa watumiaji wa huduma wanataka ni upatikanaji wa huduma zenye ubora, salama na za bei nafuu. Mdau mwingine ni mtoa huduma mwenyewe, ambaye mtoa huduma yeye anataka mazingira wezeshi ya kukua na kwa biashara na huduma anazozitoa. Na mdau wa tatu ni serikali. Serikali inataka wananchi wake wapate huduma za mawasiliano zenye ubora na vile vile hizo huduma ambazo wananchi wanapata ziweze kuongeza pato la taifa. Lakini vile vile kwa serikali upatikanaji wa mawasiliano unaongeza wigo na ufanisi katika kuwatumikia wananchi. Mifano mizuri mnayo mingi kwamba sasa hivi hizi huduma za mawasiliano zimewezesha serikali kutoa huduma kwa ufanisi kwenye maeneo mbalimbali ambayo mawasiliano yamefungua fursa. Kwa hiyo hawa wadau watatu, TCRA yuko pale katikati kama msimamizi wa sekta ambaye ana balance maslahi ya wadau wote hawa watatu. Nadhani katika hawa wadau watatu kila mmoja kwa jinsi moja au nyingine, sisi wote ni watumiaji wa huduma mbali na kwamba na serikali, sisi wote kwa jinsi moja au nyingine tunajiona pale. Lakini baada ya hapo nielezee mwenendo wa sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano imeendelea kukua na tumeendelea kuona huduma za mawasiliano zikienea sehemu mbalimbali, lakini vile vile watu wengi zaidi wakitumia. Na hii inaonekana sana ukiangalia idadi ya laini za simu ambazo kwa miaka 7 iliyopita, mwaka 2015 tulikuwa na sim card milioni 39, lakini leo tuna sim card milioni 55. Lakini pia watumiaji wa internet wameongezeka, watumiaji wanaotumia simu zao kwenye huduma za kifedha pia wameongezeka. Hii inaonyesha kwamba mawasiliano kama wezeshi, kama huduma wezeshi imeendelea kutumika na matumizi yameendelea kuongezeka kwa sababu ina manufaa kwa Watanzania walio wengi. Sasa niongelee swala la bei ya huduma za mawasiliano, maana hii ndio topic sasa, bei ya huduma za mawasiliano. Mamlaka ya Mawasiliano kwa mujibu wa sheria ina jukumu la kusimamia bei na viwango vya huduma za mawasiliano. Sasa katika kusimamia bei na viwango vya mawasiliano kuna namna na utaratibu unaotumika katika kuangalia bei na huduma za mawasiliano. Sasa mambo yanayozingatiwa katika bei za huduma za mawasiliano nitataja machache. Mojawapo ni gharama za kupitisha miundombinu na upangishaji wa minara. Naelewa kwamba ili upate mawasiliano lazima kuwe na miundombinu ambayo imejengwa na wawekezaji. Lakini vile vile hapo kuna gharama za uwekezaji pamoja na gharama za uendeshaji. Ukija kwenye hii watoa huduma za mawasiliano, telecommunication operators, hata ukienda kule kwenye serikali wanaitwa large taxpayers, lakini pia inaitwa kwamba ni uwekezaji mkubwa, ni moja ya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo ndio maana gharama za uwekezaji na uendeshaji ni mkubwa. Lakini kwa nini uendeshaji ni mkubwa? Wote ni mashahidi hapa kwamba mawasiliano yanapatikana kwa asilimia 99.997. 99.997 availability maana yake ni kwamba hata umeme ukikatika mnara unatakiwa uwe on. Hata kama generator limegoma mnara unatakiwa uwe on. Kwa hiyo maana yake tunaposema gharama za uendeshaji pia inaangalia kwamba haijalishi wewe unapiga simu au upigi simu, mawasiliano yanatakiwa awepo kukuhudumia pale utakapotaka kutumia huduma. Lakini pia idadi ya watoa huduma na muundo wa soko. Tunaposema idadi ya watoa huduma, Tuna watoa huduma wangapi na hao watoa huduma wamekava eneo gani? Je, wamekava Dar es Salaam tu, wamekava nchi nzima, wamekava kule tu ambapo kuna mvuto au muundo wa soko na idadi ya watoa huduma wamekava nchi nzima. Lakini pia kuna rasilimali wezeshi za mawasiliano. Ili uweze kupata mawasiliano kuna rasilimali zinaitwa namba. Namba yako ya simu ni rasilimali. Masafa ambayo ndio yanawezesha mawasiliano bila connection ni rasilimali. Kama unatumia internet pia website ile www.nini ni rasilimali. Kwa hizo rasilimali pia ni moja ya kigezo. Lakini kingine ni ukubwa wa nchi. Ukubwa wa nchi una determine ukubwa wa mtandao. Nakumbuka kuna mwanasiasa mmoja alikuwa anasema kama ukichukua barabara za Tanzania ukizijenga Rwanda kutakuwa hamna sehemu ya kulima. Maana yake ni kwamba Tanzania ni kubwa. Kwa nchi inapokuwa kubwa kujenga mtandao pia maana yake unahitaji uwekezaji mkubwa. Na huo uwekezaji mkubwa mwisho wa siku pia unakuwa ni factor katika gharama za huduma za mawasiliano. Lakini pia kuna sera, kuna sheria, kuna kanuni. Kwenye sera, sheria na kanuni ndiko utakuta pia kuna kodi, kuna tozo, kuna gharama, kuna utasikia hivyo vyote vipo kwenye sera na sheria. Lakini pia kuna sera na sheria hizo ndio zinazosema kwamba mawasiliano ni haki ya mtu. Kwa hiyo haijalishi kijiji kina watu wawili au watatu, lazima mnara ufike. Hizo zote ni sera na sheria ambazo wawekezaji wanatakiwa kuzitii. Sasa kitu kingine ambacho tufahamu sasa, pamoja na yote niliyoongelea, gharama na bei za mawasiliano zinapopangwa haziangalii kwamba uko Dar es Salaam na mwingine yuko Manyovu au mwingine yuko wapi. Huwa gharama za huduma ukienda na simu yako kutoka simu moja hadi nyingine, gharama ni zile zile. Kwa hivyo ni vigezo muhimu sana. Na hata mamlaka ya mawasiliano katika kusimamia, kama nilivyosema, jukumu letu ni kusimamia bei na viwango. Pia tunaangalia hivi vigezo katika kuangalia hizo bei. Nitoe mfano mrahisi. Mamlaka ya mawasiliano inafanya study, na hizi study ndio zinazosaidia kufanya maamuzi. Kwa miaka kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2022, mmeona kwamba gharama za kupiga simu kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine, panielezee vizuri. Unapopiga simu kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine, kuna gharama unazotozwa wewe, lakini kuna gharama watu wa huduma wenyewe wanatozana kwamba anayepiga simu ndiye anayelipa, lakini umepiga simu kwenda mtandao mwingine, umetumia network ya mtu mwingine, kwa yule mwingine ambaye yeye hakutozi, kuna hela ambayo analipwa na huyu mtoa huduma wako. Hiyo ndio inaitwa interconnection. Umeona zimeendelea kushuka mwaka hadi mwaka. Hizi zimepatikanaje? Hizi zimepatikana kwa sababu sisi tumefanya study na kuangalia soko na kukua kwa mitandao, na ndio maana zikapatikana kwamba zimeendelea kushuka. Kushuka kwa hizi gharama kuna faida gani? Kushuka kwa hizi gharama kumesaidia kushuka kwa bei za kupiga simu pia. Kushuka kwa hizi gharama kumeshusha bei ya kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine. Siku hizi umeona hata kwenye vifurushi vingi vinaitwa mitandao yote, kwa sababu hii gharama ukiishusha, maana yake tofauti ya kupiga mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine na kupiga ndani ya mtandao inakuwa ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hizi study na kupanga, hizi zinaitwa determination. Tuna determine na tunawataka watu wa huduma. Kwa mfano mwaka jana watu wa huduma walikuwa wanalipana shilingi 2.6, lakini mwaka huu wanalipana shilingi 2 tu. Wao kati ya watu wa huduma, sio kati ya mteja wa huku chini. Lakini hii ina determine bei ambayo utalipa wewe mteja wa mwisho. Kwa hii nayo inatokana na study ambazo zinafanywa, kukua kwa mitandao pamoja na idadi ya watumiaji. Kuna factors nyingi kama nilivyozieleza pale mwanzo. Lakini kitu kingine cha kuangalia ni jinsi gani ambavyo bei za huduma za mawasiliano zimeenda kwa miaka kuanzia mwaka 2015. Ukiangalia pale kuna bei za kupiga simu zipo za aina mbili. Kuna bei ambazo unapiga bila kutumia kifurushi zinaitwa bei za kawaida, na kuna bei ambazo mteja anajiunga na kifurushi. Sasa hapa hizi ni bei za kawaida. Tukumbushane kwamba mwaka 2015 ulikuwa ukipiga simu kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, dakika moja ulikuwa unalipa shilingi 312. Lakini imeendelea kushuka mpaka ikafikia shilingi 31.27. Ni imeshuka kwa kiwango kikubwa. Na hii pia inachangiwa na kushuka kwa ile interconnection. Mwaka 2015 ilikuwa MB moja ya data inauzwa shilingi 103. Sorry, ilikuwa inauzwa 103. Na message moja ilikuwa kutuma SMS unalipa shilingi 70. Hiyo ni 2015 kama hutumii kifurushi.
Lakini leo mnaona jinsi miaka inavyoenda hizo bei zimeendelea kushuka, na mwaka 2020 ndio tumeona bei zimeshuka zaidi. Kuna sababu nyingi za kushuka kwa hizi huduma za mawasiliano, lakini unaona kwamba hii trend inaonyesha kwamba huduma zimeendelea kushuka. Ukija kwa wale wanaotumia vifurushi, vifurushi navyo bei zimeendelea kushuka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kutoka 2015 ukiangalia bei za vifurushi zilivyokuwa mpaka 2022 unaona bei zimeendelea kushuka. Labda nieleze, ukiangalia historia ya Tanzania, vifurushi vilianza kutumika mwaka 2010. Na ni kampuni, nakumbuka kampuni moja ndio ilianzisha, alafu kampuni nyingine wakachukua. Na ikaonekana ni utaratibu mzuri kwa sababu kwa kutumia vifurushi ndio watu wakawa na uwezo na unafuu wa kutumia huduma zaidi. Kwa hiyo ndio maana ikawa adopted kwenye soko letu, na mpaka sasa hivi ni zaidi ya asilimia 95 ya watumiaji wanatumia vifurushi. Kwa hiyo vifurushi vilikuja katika kuongeza ufanisi na ni ubunifu wa watoa huduma katika kutoa huduma za mawasiliano. Lakini tukiangalia pia uwiano wa mawasiliano na idadi ya watu. Sasa hivi asilimia 92 ya Watanzania wanapata mawasiliano. Tukisema asilimia 92 ya Watanzania, maana yake ni kwamba ukichukua Watanzania maeneo wanaoishi, maeneo yanayoishi watu, asilimia 92 ya watu huko wanapokaa kuna huduma za mawasiliano ya 2G. Ambapo hii study inaonyesha kwamba mpaka sasa hivi tena mwaka huu imefikia asilimia 95. Kwa hiyo ni asilimia 5 tu ya maeneo yanayokaliwa na watu ndio hayana mawasiliano ya simu ya 2G. Lakini kwenye 3G imeongezeka mpaka sasa hivi ni asilimia 68 ya maeneo yanayokaa watu wanapata huduma za 3G, ambayo hii 3G inaweza ikakuwezesha kupata huduma za data. Na 4G imeenda kwamba sasa hivi asilimia 45 ya Watanzania wanapata huduma za 4G. Sasa ukiangalia ukubwa wa nchi yetu, eneo linalokaliwa na watu kijiografia ni asilimia 66.5. Kuna asilimia 32 ya eneo halikaliwi na watu. Hapa tunapoongelea population coverage, tunaongelea kwa mfano kama Dar es Salaam. Dar es Salaam ina watu wengi alafu iko covered na network. Kwa hiyo maana yake asilimia kubwa unaweza kuikuta kwenye hii mikoa na maeneo ambayo yana watu wengi. Na hiyo asilimia 5 ambayo mnaiona ni ndogo, mtu mmoja alifanya analysis akasema inawezekana ikawa ni vijiji 200, lakini hivyo vijiji unakuta kingine kina watu 50, kingine kina watu 10, kingine kina watu 40, alafu viko scattered. Kwa hiyo bado hiyo ni asilimia chache ya watu, lakini kwa sababu wako scattered bado ndio maana serikali inafanya effort ya kuwafikia, lakini asilimia kubwa ya Tanzania wanapata access. Changamoto ambayo inaonekana ni kwamba bado watu wanaotumia simu janja mpaka sasa hivi, katika simu zote ambazo zipo ni asilimia 27 tu ya simu ndio simu janja. Kwa maana nyingine ni kwamba ni karibia asilimia 27 tu ndio watu ambao wanatumia data. Sasa huduma za mawasiliano, kuna watu ambao wanatumia postpaid pia. Postpaid maana yake unalipa baada ya kutumia kulingana na mkataba wako. Hawa wanaingia mikataba na watoa huduma. Kwa hiyo mkataba wake yeye kwa sababu amesainishana atatumia, lakini atalipa kwa mujibu wa mkataba. Mara nyingi wanakuwa na kiwango ambacho mtumiaji akishakivuka ndo huwezi kutumia. Lakini kwenye wengine ni prepaid, ambapo prepaid unalipa kulingana na matumizi yako. Kuna watu ambao hawatumii vifurushi, kwa hiyo unaweza ukaweka vocha yako ukatumia, ikiisha unaweka nyingine unatumia kulingana na matumizi yako. Lakini kuna mwingine anaweka vocha yake ananunua kifurushi, kwa hiyo anatumia kwa mujibu wa vifurushi. Sasa nielezee kidogo huduma ya vifurushi. Vifurushi ni nini? Vifurushi ni huduma ya mawasiliano au mbinu au mkakati wanaotumia watoa huduma kuuza huduma moja, mbili au zaidi. Anaweza akauza data na dakika za maongezi, data na jumbe fupi na dakika za maongezi, yeye mwenyewe anaweza kuzibando katika kifurushi. Lakini hizo zinakuwa kwa pamoja, anaziuza kwa pamoja kwa bei ambayo inakuvutia wewe mlaji ukilinganisha na bei ya kawaida, lakini kwa utaratibu kwamba anakupa punguzo hilo kwa vigezo na masharti. Kigezo anachokuwekea pale ni kigezo cha muda wa kutumia hicho alichokupa na kiwango alichokupa. Kwa hiyo kuna vitu viwili pale ambavyo ni vya msingi. Kama amekupa MB 10 siku moja, maana yake either MB 10 ziishe ndani ya siku ndo ukomo wako, au siku ishe kabla hujatumia MB bado ni ukomo. Kwa hiyo ukomo pale una vitu viwili. Wale ambao wanatumia intensively wanamaliza kila kitu, wapo ambao watatumia kidogo, lakini hiyo ndio attraction ambayo ni kama kwenye buffet. Bahati nzuri mnajua buffet uweze ukienda pale utakula kulingana na uwezo wako, lakini ni kwa muda maalum. Uweze ukasema ngoja nikacheze mpira niende mtaani afu nirudi tena lile buffet, utakuta wameshaanua. Kwa hiyo ni the same na concept ya vifurushi. Sasa kuna vya mwezi, kuna vya siku, kuna vya wiki, kuna vya masaa. Na sababu kubwa kama nilivyosema ni mikakati wanaotumia watu wa huduma. Hii mikakati nao huwa wanafanya study, sio kwamba wanakuja nao kwa bahati mbaya. Utaona kwa mfano vyuoni wanatoa vifurushi vya usiku, wanajua kwamba usiku watu wengine wamelala, kwa hiyo network kama nilivyosema inatakiwa iwe on masaa 24 lakini haitumiki. Kwa wale wenye uwezo wa kutumia usiku wanapewa punguzo zaidi ili waweze kutumia usiku. Kuna scenario mbalimbali watu wa huduma wanatumia. Lakini ni kitu gani kinachowafanya watu wa huduma kuuza bidhaa kwa bei ya punguzo? Sababu kubwa ni kuongeza matumizi ya huduma zinazotumia mitandao yao. Lakini vile vile kuvutia walaji katika soko lenye ushindani kama la kwetu. Soko kukiwa na ushindani lazima kuwe na ubunifu. Sasa yeye anataka kuongeza matumizi. Kwa anatumia vifurushi kama njia ya kuongeza vifurushi. Lakini katika hili kumekuwa na maswali mawili makubwa sana ambayo sisi kama wasimamizi wa sekta tunayapokea. Watumiaji kila siku wanauliza, kwa nini watoa huduma wanaweka ukomo wa muda wa matumizi ya vifurushi? Kwa nini unipangie nitumie kifurushi changu usiku? Mwingine mtumiaji naye anakuambia, kwa nini watumiaji wa huduma hawatumii bei ya kawaida ambazo hazina ukomo wa muda? Na anakuuliza, okay, kama hutaki kutumia usiku, kwa nini usitumie ambao sio usiku? Kwa sababu option zote zipo. Sasa anakuambia, kwa nini unanipangia nitumie usiku GB 10 kwa shilingi 15,000? Lakini pia wakati wewe mwenyewe usiku unataka kulala. Lakini kuna kifurushi kingine ambacho sio za usiku. Kuna bei nyingine ya kawaida ambayo unaweza ukanunua. Kwa hiyo kama ile triangle niliyochora pale mwanzo, sasa angalia unavyo balance. Huyu anakuja na idea kwamba nataka kuongeza matumizi na kuwa favor hao kwa sababu usiku network yangu haitumiki. Au na mnara nimeanzisha kule Manyovu watumiaji wachache, na mnara kule sijui kijijini kwangu kule wenye smartphone labda ni wanne. Kwa hiyo anasema kwa eneo hili tu nataka nitoe kifurushi ili ku attract. Unamwambia kwa nini kile kifurushi nimekinunua kule nilivyoenda kumsalimu bibi unataka uje ukikitumia Dar es Salaam? Kile ni kwa ajili ya watu wa pale. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo wakati mwingine tunakutana navyo. Lakini kwa nini wateja hawatumii bei za nje ya vifurushi? Ni kwa sababu vifurushi vinatoa punguzo lenye kuwavutia walaji. Kuondoa ukomo wa vifurushi maana yake ni nini au kuna madhara gani? Ukiondoa ukomo maana yake umerudi kwenye bei za kawaida ambazo zipo. Kwa hiyo umeondoa zile punguzo ambalo nakupa zaidi. Lakini pia vipo vifurushi ambavyo havina ukomo. Lakini vile vifurushi ambavyo havina ukomo havina mvuto kwa sababu vinakuwa na ujazo kidogo. Kwa hiyo hii imekuwa ni debate. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba je, sisi kama wasimamizi wa sekta tunasimamia bei kwa mujibu wa sheria, kanuni na tunafanya study. Sasa kabla ya kuongelea ya sekta, labda niongelee duniani na huko bei zikoje. Kuna hii tafiti imefanywa sio na Watanzania, na bahati nzuri link tumeweka hapo, na sio linki moja, linki mbili. Inaonyesha kwamba Tanzania ndio nchi yenye bei ndogo ya data kwa Afrika Mashariki na kwa nchi za SADC. Na kwa Afrika, Tanzania ni nchi ya sita kati ya zile nchi ambazo zina bei ya chini ya data, bei ya data iko chini. Kwa hiyo si swala la kwamba sisi wenyewe, ingekuwa labda study imefanywa na Watanzania wenyewe, lakini hii ni international na wanaona kwamba bei ya Tanzania comparatively iko cheaper. Sasa nishukuru kwamba imelinganisha EAC na SADC kwa sababu hali zetu za kiuchumi na culture na nini zinafanana pia, ndio maana tunaweza tukatumia kama reference. Lakini maswali ambayo tunayapokea, maswali na hoja kutoka kwa watumiaji. Moja, gharama kubwa ya mabando. Mwingine anauliza Tanzania ni nchi ya sita kwa unafuu Zaidi wa gharama ya data katika nchi ya 55 za Afrika. Maana hii ina maana gani? Tunasema Tanzania ni nchi ya 21 duniani pia inauza bei ndogo ya GB. Maana yake ni nini kwa Tanzania? Lakini mabando yanatumika bila watumiaji kuyatumia. Bando kuisha haraka. Maswali mengine, inabidi tuende mbele zaidi kulinganisha gharama na wastani wa pato la kila mwananchi katika hizo nchi. Data hiyo ndio itakayosaidia kupima ni kwa namna gani bei hizo zinahimilika kwa nchi. Anasema kwa maisha ya Mtanzania kuuza GB shilingi 1500 ni expensive sana. Huwezi ukalinganisha nchi yetu na nchi nyingine kiuchumi. Ni kweli kabisa. Kwa vipato vyetu hapa Tanzania GB moja inatakiwa iuzwe shilingi 500. Anasema huwezi ikalinganisha na nchi nyingine ambazo wanaweza kuwa na vipato vikubwa, wanaweza kununua GB moja hata kwa shilingi 1500. Je, Watanzania wengi, walio wengi tunao uwezo wa kumudu hizo gharama? Hayo ndio maswali kutoka kwenye mitandao ambayo yamekuwa yakiulizwa. Mengine, GB moja zamani nilikuwa naweza kustream mechi moja, lakini siku hizi hata asilimia 75 tu haifiki. Shida ni kwamba data bundle za kwetu ni za kuchakachuliwa. Unachonunua unapata, when you buy 1 GB it's not actual 1 GB, it's less than that. Ila GB moja ya Tanzania ni sawa na MB 200 za nchi nyingine. Sasa haya ni baadhi ya maswali ambayo tumeyapata huko mitandaoni, unafuatilia, lakini nataka ni tueleze kitu kimoja. Kwanza swala la data kuisha haraka. Wakati mwingine tukiri kwamba data zinaisha haraka kwa sababu teknolojia imebadilika. Kama ulikuwa unatumia mtandao au simu yenye uwezo wa 3G, spidi ya kudownload au kupakua au kupandisha data ni ndogo. Ukija kwenye mtandao wa 4G unaweza kupandisha sasa hivi zaidi ya ukiwa sehemu ya GB ya nani MB 10 kwa sekunde. Sasa kama naweza kudownload MB 10 kwa sekunde moja, kwa dakika moja unaweza ukadownload kiasi gani kama una download kitu kikubwa? Kwa dakika 10 unaweza kudownload kiasi gani? Sasa hizi speed ndio maana yake. Maana kama na download file kubwa au na download picture au video, maana yake nikisema speed imeongezeka ni kwamba ukienda kwenye 4G sasa hivi kwa test ambazo tunafanya unaweza ukapata mpaka 10 Mbps. 10 Mbps maana yake unaweza kudownload MB 10 kwa sekunde, wakati kwenye 3G ulikuwa una download labda MB 3 kwa sekunde, hapo ndio umeenda vizuri. Kwa hiyo hicho chenyewe kinaonyesha kwamba usipime kwamba nilikuwa na download, pima kwa ulikuwa unatumia muda gani kipindi kile ku download na sasa hivi unatumia muda gani. Quality ilikuwa kiasi gani kipindi kile, quality ilikuwa kiasi gani sasa hivi. Sasa hivi una simu janja mpya ina quality kubwa ya picture, the same picture unaweza ukute kipindi hicho ukiituma ilikuwa inatumia data kidogo kuliko sasa hivi ukiishia na mtu mwingine kwa WhatsApp au kwa njia nyingine. The same ukiwa una download. Kwa hizo zote ni factor kwamba unapolinganisha tu jana na leo, lakini pia ni vizuri ulinganishe hicho nilicho download kilikuwa kina size gani sasa hivi. Lakini vile vile kuna kuongezeka quality ya picture nimeongelea, kuongezeka kwa ukubwa wa application. Sasa hivi ukiangalia hizi simu mpya, ukiupdate operating system nyingine zinahitaji mpaka GB 2 na zaidi. Hapo umeupdate tu operating system. Lakini hizi application pia ambazo unatumia, kuna mtu ana application zaidi ya 10, 15 na zote zina update na zina upgrade from time to time. Hizi zote zinatumia data. Unapo update, unapo upgrade unatumia data.